Zangu mnaangalia nini? Maana sielewi, naona kama mmeganda.
Mjomba yule bwana yule. Mjomba Mega yupo mtaani, nimemwacha na shangazi yule, kuna mjomba si unajua zile.
Sasa unaonaje mwanangu kama udili tumuingize na yeye mwanangu?
Ah, mjomba Mega. Mjomba Mega jau. Yule jau.
Jau kivipi? Jau kivipi? Hebu niambie jau kivipi?
Sasa yule mwanangu ana mazingira ananiliwa mazingira yake, mimi nakuwa simuelewi mwanangu mazingira yake yenyewe yani.
Ah bwana.
Amini tena. Simuelewi mazingira yake, achana naye yule.
Kwa kusema atatufelisha.
Atatufelisha kwenye mchongo huu.
Kwa sisi tupige mwenye kama mia harakati zetu.
Yeah.
Sema mwanangu, ujue mwanangu Zungu, mimi na kitu kimoja.
Yeah. Ndio.
Tukishakaa basi tutakufa sisi.
Sasa tunakufa vipi mwanangu? Wewe si dereva mwanangu fresh.
Au ndio michongo ile.
Eh. Hiyo chapo tu.
Basi baridi mwanangu, umeona mwanangu?
Eh.
Wewe una akili sana mwanangu. Yaani hapa nimekaa kwanza sasa hivi nimefikiria.
Sasa je. Maisha yenyewe magumu haya mwanangu.
Kana nili vitu tofauti yani Ah mwanangu, sisi tumetoboa mwanangu. Haki ya Mungu mwanangu, haki ya Mungu mwanangu.
Wewe unasemaje?
Kama kweli mwanangu tunafanya hivyo,
Eh.
mimi sikupingi mwanangu.
Sasa je.
Basi baridi mwanangu hapo wenyewe moja mbili tatu nini?
Tukutane saa 10 sasa.
Saa 10 ya jioni ya leo maana yake.
Eh, yani ndio nakwambia hivyo.
Mimi naenda kwa Just Chain pale naweka vizuri laina nabadilisha kila kitu.
Weka pikipiki yako vizuri. Yeah.
Tunaingia road mwanangu, hiyo inaitwa mchongo wa road, ndio tunaingia road.
Sasa unataka usemaje? Weka kila kitu kiwe fresh. Sasa tunaenda huko tunakuja tunafeli. Maana sijui
Hatuwezi kufeli. Amna wewe tena ndo sinchwele.
mafuta uweke.
Mafuta fresh.
Eh.
Eti mwiba. Haya baba. Mbona siwaelewi?
Yule ni mgeni wangu tu hapa hivi nyumbani hapa.
Mgeni? Mgeni wewe kwa mbona mimi sioni? Eti Mega mwanangu, unaona kitu pale? Haya mwanangu. Tuondoke. Ila dada wewe, siku ambayo tunakuja kwanza nitakuja na kijana wangu huyu.
Yaani wewe wala usijali.
Tuna
Njoo na kijana wako, njoo na vijana wako, mimi mama Vikoba nipo na siteteleki na nitaendelea kuwepo.
mwenzangu mimi hata sielewi kabisa mambo yenyewe.
Uelewi nini tena shoga?
Ah, mwanangu nyanyuka tuondoke.
Ai, awe tena jamani. Hey.
Leo nimekuja nina furaha kubwa sana. Hatimaye yule kijana ambaye amefanana sura kama sura ambayo nilokuja nayo mimi duniani, leo nimemuona. Na vile vile leo nataka niwahakikishie wakuu kwamba yule kijana atakuwa katika umiliki wangu, kwa sababu yeye ndiyo funguo ya ulimwengu wetu, na kwa sababu yeye ndiye funguo ambaye anaweza kufungua katika milango ya ulimwengu wetu na kuwatoa maaskari ili wakapambane kunusuru familia zetu. Sasa wakuu, mimi leo nina furaha kubwa sana. Mimi ninachoomba kitu kimoja wakuu, kwa sababu mimi nipo pale katika ile nyumba na nimejigeuza kama mwanamke ambaye anajiita yeye ni Aisha. Sasa nachohitaji mimi, naomba mniangalizie ulinzi wangu wakuu, kwa sababu nikiwa katika maumbile mengine nguvu zangu zinakuwa ndogo wakuu. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa hili. Naomba mnisaidie! Naomba mnisaidie!
Nilivyokuona. Kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize?
Ndio.
Kitu gani tena?
Kati ya Mega na rafiki yangu mimi Aisha wanafahamiana?
Aisha?
Ndio, Aisha.
Aisha huyo Aisha gani?
Aisha ni yule rafiki yangu ninaye pale nyumbani.
Dada wewe.
Salama kwema.
Kwema, karibu mwanangu.
Nashukuru.
Karibu.
Nashukuru sana. Kuna vitu nilikuwa nataka niulize, samahani lakini kwa hilo.
Hamna shida, uliza, kuwa huru.
Nilikuwa nataka tu nijue kazi ya Mega, miaka yake na ukoo wake pia.
Aisha, na mgeni wako anaitwa Aisha?
Sasa Kido alifanya ujui au? Kwani Aisha wewe mjui? Mbona yupo nyumbani kwangu sasa hivi leo siku ya tatu.
Sasa ningekuwa najua mimi ningekuuliza kuhusu mgeni wako Aisha.
We Kido.
Sasa unajua sikia nikwambie dada yake Mwiba, au sio? Unajua mimi kama ningekuwa najua mimi kama nyumbani kwako wewe kuna mtu anaitwa jina hilo. Sasa mimi ningopo au dada, siku hizi kuna vitu ushaanza kutumia afu serikali imekataza.
Aka, situmii chochote kile.
Mimi
Serious ninavyokuambia.
simjui huyu Aisha.
Yupo nyumbani kwangu mimi. Sasa sikiza nikwambie.
Ehe.
Kuna siku tupo vikoba pale.
Pale mnapokaaga pale kwa nanili.
Umeona? Pale kwa mjomba wake Mega.
Ndio.
Umeona? Aisha yule akaja. Alivyokuja wakaangaliana na nani? Na Mega. Sasa alipokwisha kuangaliana namuona Aisha huyo anaondoka. Mimi nikajiuliza, huyu mbona anaondoka baada ya kumuona Mega? Mshanielewa eh? Kwa hiyo pale jibu nikawa sijafanyaje?
Mjapana.
Sijapata. Ndio maana nilivyokuona hapo nikasema nikuulize labda wanafahamiana, mimi siwezi kujua.
Hapana, kusema ukweli dada yake Mwiba itakuwa leo kuna kitu umechanganya. Huyu Aisha mimi ninavyokuambia sijawahi kukuona naye. Sijawahi hata kumuona machoni mwangu huyu Aisha. Unavyoniambia leo kwa kuwa kuna mgeni anaitwa Aisha, unazidi kunichanganya na dada Mwiba, na nishakula vitu vyangu sasa hivi kichwani. Na vitu kibao unanichanganya. Unajua ni upuuzi unaniambia.
Sasa mimi nikuchanganya wewe zege, wakati mimi nakwambia ukweli.
Unajua huo upuuzi unajua unanichanganya, unajua akili yangu ujue.
Ah.
Nishakula ushanikunguzia vitu vyangu vyote, unanichwela ujue. Hebu acha kunichanganya mimi.
Nakuchwela. Sasa mimi nakuchwela nini? Uwe vipi? Lione.
Ndugu yangu Kido, unajua ni ndugu yangu, tofauti na urafiki wetu.
Tena sana. Kitambo, kitambo.
Mimi bwana, jana shangazi yangu alinichukua, alinipeleka kwa yule mama vikoba yule.
Mama vikoba yule kule kule na nili.
Yule ambaye Mwiba yule.
Mwiba ndio.
Sasa baada ya kufika pale kuna kitu kimetokea.
Kitu gani kwa ndugu yangu tena?
Tulipofika pale kuna msichana alitokea,
Mambo yangu hayo. Msichana. Msichana.
lakini yule msichana baada ya kutokea aliniangalia sana.
Mwanangu mimi Mega, kazi yake kubwa hapa mtaani ni kuendesha bajaji.
Ndiyo.
Hata mtoto mdogo aliozaliwa jana kama huyu ukimuuliza Mega kazi yake ni kwamba anaendesha bajaji. Kingine Mega kama Mega ana miaka 22 tu. Msione hiyo ni devu sijui hiyo yote, miaka 22. Usiukoo sisi ndugu yangu, hata nyenyele anatujua sisi kwa kuna kinyongo. Na kinyongo ndio sisi. Mtaa hapa kote kwetu sisi tunajulikana sisi hatuna kinyongo. Haya mwanangu, hicho kitaka ndio tunachokupa.
Nashukuru anti yangu.
Au umempenda twete barua.
Hamna anti, ni kitu cha kawaida.
Maana namu ya shughuli. Eh? Nijimwae mwae shangazi tena, nilinge linge nitambe mtaani.
Hamna shangazi yangu, kawaida.
Tulete barua si kwa nani, sijui huko si kwa mzee nani, tulete barua sisi.
Kawaida tu anti yangu.
Karibu mwanangu.
Haya, nashukuru anti.
Haya, karibu mama.
Nikakuangalia wewe tu. Sasa sijajua jicho ambalo uliniangalia ni jicho la kunipenda au jicho la husda.
Ndugu yangu kakupenda.
Kwa hiyo yani hapa nilipo sina amani.
Sasa ndugu yangu, msichana katokea. Si ndio? Kakuangalia sana wewe. Kwa nini hajaangalia wote, kakuangalia wewe? Huyu anakupenda ndugu yangu. Walikuwa ni mita mna wajenzi jamani.
Kido, wahenga wanasema kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Kikulacho kinguoni mwako unamaanisha nini manake ndugu yangu bwana? Hivi sali hizi ujue.
Lakini mimi wahenga siwaamini, kwa sababu lile jicho ndugu yangu sio jicho la mapenzi. Haiwezekani jicho la mapenzi mtu akuangalie alafu aondoke.
Sasa kama kakwambia nenda kichochoroni utajuaje wewe mwenyewe? Kwa nini watu wote hajaona kakuna nili wewe, kakufuata wewe, kakuangalia wewe? Hivi unajua una kitu, kakutaka.
Sikiza Kido, mimi nahisi wewe unielewi. Mimi ngoja bwana niende kwenye mitikasi yangu mingine.
Mega ujue unafeli ujue ndugu yangu Mega ujue.